Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba wakazi wa kijiji cha Ndabibi katika wadi ya Mayela katika kaunti ya Nakuru wanalalamikia ubovu wa barabara zao kwa maji ya mvua kutokana na mvua kubwa inayoendelea kunyesha maeneo hayo. Willy Dennis Njiru na kina cha taarifa hii kutoka Naivasha.
Hii ndiyo taswira ya barabara zinazoelekea kijiji cha Ndabibi, wadi ya Maela. Juhudi za usafiri zikiwalemaza hadi wanabodaboda wengi wanaosafirisha chakula hadi maeneo ya miji.
Maji inatoka tu, imefunguliwa kwa barabara, ni ya mvua, lakini imefunguliwa kwa barabara, inakuja pande zote, inakuja inafunga barabara. Wameweka mchanga, haipitiki. Barabara imekuwa haipitiki, ni mbaya kabisa.
Ningetaka hii barabara tu iundwe, at least tukifanya kazi yenyewe unaona kazi yenyewe unafanya iko sawa. Juu tunapopata hasara mingi sana. Hii kitu ikianguka hivi, hii mzigo unabeba mzigo ya kutoka 14,000. Ikitazama kaa saa hii nikienda pale hivyo ujue mimi nachanjiwa. Hiyo nini hiyo rosi ya hii vitu yote.
Wakazi wa hapa wakilalamikia kudorora kwa barabara hii kutokana na kuzibwa kwa mitaro ya utupaji wa maji taka kutoka kwa shamba moja la karibu.
Tuko na shida kwa sababu hii maji mnaona kwa hii barabara huwa inaachiliwa na Aquila. Aquila wanafungulia maji yao inakuja kwa barabara. Ukiangalia pande hii kuna wakati nimekuja na excavator tukachimba mtaro kubwa sana, lakini tulipoondoka Aquila ilifunga.
Inafaa hata turekebishiwe hii barabara, magari zetu zinaumia hapa mbaya sana. So tulikuwa tunaomba hii barabara tuundiwe at least tukipita hapa tunapita tukiwa na amani.
Athari hii ikiwa bayana, kwani chakula shambani kimeathirika pakubwa, kando na usafiri wa umma kwa wakazi wake.
Hii maji imeharibu barabara. Ukitembea barabara, magari ni kuswimu na swimu, ni kama zimekuwa boti magari za hapa.
Na tumeona katika maeria zingine, saa zingine maji ikileta shida sana wanapanda mandizi. Lakini hapa kwetu kwa sababu hata ile vile kuko changarawe, labda tuweke mchele hapa kwa sababu kweli hata mandizi haiwezi mea hapa.
Mkataba wa awali uliopelekea kampuni hiyo kuitoa barabara hii kutoka kwa sehemu ya ardhi yao na kuitoa iliyokuwa ya umma, wananchi wakitaka ubatilishwe.
Tutaenda kutafuta usaidizi pahali tutapata, ni Aquila wafungue barabara yetu waliofunga huko juu, wakuje wachukue hii yao ambao wanaona inastahili kuwa tu pool and draining all the water here.
Juhudi za kuwasiliana na usimamizi wa kampuni hiyo kwa madai haya hayakufua dafu. Willy Dennis Njiru, TV47.